Kila kitu kina limiti zake. Yaani kuna wakati kuna mipaka ukiivuka au ukiijua ni hatari pia hata kwa mtu mwenyewe. Ameondolewa maisha yake ni kwa sababu kuna vitu amevijua ambavyo hapaswi kuvijua. Ni mbaya kwa sababu amehukumiwa mapema, lakini kwa ajili ya usalama wa kazi au ya maisha ya watu wengine ilibidi atoke.
Sasa nyinyi ndo ma FBI. Mlishindwa kuona kama pale mnawindwa, mkajiangalia namna ya kucheza michezo yenu?
Sijui kama natakiwa kuliongea hivyo, lakini ilitakiwa aondoke. Yaani kwa watu ambao tuko upande wetu tulijua kabisa kwamba huyu kuna mtu, kuna vitu kama tumerudi nyuma, kuna sini Binangasu alimpa boksi.
Yes.
Lile boksi baada ya kwenda kufichwa yeye alikuwa anajua. Na mbaya zaidi kuna watu ambao yeye alikuwa anawasiliana nao. Unajua humu kuna wapelelezi wa aina zaidi ya 3 au 4.
All right.
Yaani kuna vikundi tofauti. Wako hao majasusi, yuko yule ambaye yule mama amewahaya kwa sababu ya kumlinda mtoto wake.
Wa kiserikali, wapo binafsi.
Tuko sisi ambao tunachunguza kujua ni nini. Wako watu ambao wao kazi yao ni kuhakikisha tu usalama, na kama hivyo ambao wakizidi inabidi wapunguzwe.
Yeah.